Mmezipokea? Na huko wanasema wao ndio Sifuna. Hapa mnasema nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Sasa Kasongo akiona haya maneno anaingisha baridi, pia anaingiwa na fitina. Walishikana na Oburu wakafukuza Sifuna ODM. Sasa anapigia registrar wa political party simu, anamwambia ati chama ya Sifuna isikuwe registered. Tutakubali hayo maneno? Tutakubali? Tunataka kumwambia hapa leo, hiyo vita hatawezana. Sifuna ni sisi tutashikilia, na tarehe na ikifika mwezi wa 8 mwaka ujao tunapeleka Sifuna State House. Chama yetu tutapata na State House tutaingia. Tunakubaliana? Harambee! Harambee! Ya mwisho, kuna vijana hapa wananiomba namba.
Na kila fu.
Na naona niwapatie hiyo namba nione kama watarusha kakitu, ndio nijue kama tutawezana.
Kata simu, kata simu, kata simu, tupo site, tupo site. Don't like disturb.
Simu. Sasa hii ndio namba utarusha kakitu hapo. 03. Sawa sawa. 303 304 9. Rusheni kakitu hapo nitaangalia.
Sasa wacha nimwalike Engineer Sidai atusalimie.
Sidai. Namba leo eh! Namba leo eh! Mimi ni Sidai.
2027.
Namba leo eh! Nimesema mimi ni Sidai, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Hey, Nambale mko chonjo. Mumetuweka juu kweli. Mimi nataka kusema hivi. Mheshimiwa Sifuna, hawa watu wa Nambale wanakupenda sana. Na hawa watu wanakupenda kama Busia kwa jumla, kwa sababu wewe ulipokuja hapa uliokoa sisi kwa kutoa ile madhambi ambayo inaendelea katika kaunti yetu. Na sisi kama watu wa Busia tunakushukuru kwa sababu ulituonyesha njia, na tunaomba wakati ikifika next year ukiwa rais, ungana na sisi hii kaunti imarike, kwa sababu hii kaunti haiko sawa. Kaunti iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Tuseme one term ama si one term? One term si one term? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, mimi kama engineer, that maendeleo yote hii Kenya inaletwa na sisi engineer. Kama ni kujenga stima inajengwa na nani? Kama ni kujenga barabara inajengwa na nani? Kama ni kujenga maji inajengwa na nani? Kama ni barabara, industries, na nani? Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru nyinyi kwa kusupport ndugu yetu Edwin Watenya Sifuna. Na mimi naomba sisi wote tutingize kidole ya Sifuna one time. One time. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Watu wa Nambale oye! Wacha sasa nimwalike spika wa bunge la Busia County, Engineer Odilo.
Anaitwa Peter Rochilo.
Harambee! Harambee! Leo ni leo, asemee kesho ni. Walisema Sifuna hatafika. Sifuna si amefika? Walisema Sifuna hana pesa, si mmepatia pesa? Walisema Odilo hana pesa. Walisema Odilo hana pesa, si nimesimama gavana?
Bana, hii mambo ya kututisha watu waache. Leo mchana saa 10:20 hapa Nambale, Odilo anatangaza kuwa nitasimama kiti ya ugavana. Watu wa Nambale mnasema Odilo atasimama kiti ya nani? Mko pamoja na Odilo? Hapo mko pamoja na Odilo? Watu pale mko pamoja na Odilo? Mmetuona? Mnasema nini? Teso North wanasema wako na Sifuna. Teso South wanasema wako na Sifuna. Butula tumetoka huko wanasema wako na Sifuna. Huko Samia wamesema wako na Butula. Matayos wamesema wako na Sifuna. Budalangi wamesema na Sifuna. Na kuna mtu hapa Malanga anatuambia kura hapa Nambale ni ya Ruto. Anasema ukweli kweli? Huyo mtu wa Malanga anatumia akili. Kwa hivyo watu wa Nambale tuache kuuziwa uoga. Tuko pia na askari wetu hapa. Police station ni hapa chini. Na nasikia wanatusikia. Muache kushika vijana wetu ovyo. Wawache kushika vijana wetu ovyo. Kwa hivyo watu wa Nambale leo tumefurahi, mmekuja mmetupatia support. Kura tutapiga mundu humu. Sisi wote tutashikana, si ndio? Harambee! Harambee! Sifuna amefuka, asanteni.
Watu wa Nambale oye! Nataka kusema maneno mawili alafu niite mkubwa wangu Bull Fighter alafu tumalizie. Jambo la kwanza, watu wa Nambale, sisi ni Waluya. Sisi ni Waluya, na kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ametupatia kijana wetu Edwin Sifuna. Wewe kama ni Mluya, ukikataa kusupport kijana wako Edwin Sifuna, wewe ni msaliti wa Waluya. Yule yeyote anapinga Edwin Sifuna ni msaliti wa Waluya. Hata ukiwa na nia mbaya, hata ukiwa na roho mbaya, huwezi kataa, huwezi onea nyongo, wivu kijana ndugu yako. Kwa hivyo tunaambia hao wazee, Wetangula, Mudavadi, Atwoli nao hadi hiyo wote, tafadhali mpatie bahati, mnyoshee bahati kijana wetu Edwin Sifuna aende abadilishe sura nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, watu wa Nambale, najua nyinyi ni wakulima wa miwa. Nyinyi najua nyinyi ni wakulima wa miwa. Mnajua bei ya miwa imekataa kupanda, ikahakikisha kuwa mmepata faida kwa miwa. Mnajua kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, mwaka jana Ruto pamoja na Mbadi walikubalia mtu akaleta sukari 27 metric tons na hakulipa ushuru, wakakula pesa ya Kenya ile ingekuwa inaendea kwa Kenya 2.7 billion ambao alikuwa alipe kama ushuru. Huyo ufisadi ndio unaumiza watu wa Nambale. Kwa hivyo nikiona mtu yeyote kutoka hapa Nambale anaunga mkono Ruto, huyo mtu ni msaliti, ni mmoja wao kama wao wafisadi. Tukisimama hapa siku ya leo, tulikuja hapa 2024 wakasema wanaleta stima, lazima ile connectivity stima kila pahali katika Busia. Wangapi hapa wamepata hiyo stima? Wangapi niambia wamepata hiyo stima? Mambo ya uongo sisi hatutaki. Nikimalizia, naomba ndugu yangu mbunge wa Nambale, wewe ni Mluya kama Edwin Sifuna, wewe ni kijana kama Edwin Sifuna. Ni jambo la heshima, ni jambo la heshima kwa wananchi wa Busia na Mbale na Waluya kwa ujumla. Tafadhali rudi nyumbani, uunge mwenzako, kijana mwenzako Edwin Watenya Sifuna. Watu wa Nambale, watu wa Busia, ndabasaba efwe miaka ne miaka e sauti ya Busia si ya Busia burihanenge ku national table. Ndaire sauti ya Busia ku national table. Ninyema lwarero ndakhaobahakikishiria, nataka kuahidi mbele ya Edwin Sifuna na mbele na Waluya wote wako hapa kuwa tukichukua hii nafasi vile tunaenda kuwa president, mimi nitakaa hapo wakigawana rasilimali ya Kenya, lazima watu wa Busia wapate haki yao. Na ndio tupate haki yetu. Naomba kila kiti ambacho kinaania hapa Busia lazima kikuje kwa mrengo ya timu ya Edwin Sifuna.
Harambee! Wangapi wana kadi? Wangapi wana kadi? Wangapi wana kadi? Wale huko nje mna kadi? Sitaki mkuje hapa siku ya leo tudanganye kijana wetu Sifuna ati mtampigia kura na hamjakata kadi. Yuma yuma maana, tafadhali pahali ulipo enda ukate kadi. Hata wewe ukiwa msichana, kijana yote akikukatia, mvulana yote akikukatia, kwanza muombe muhakikishe ana kadi. Kata natakhuninaho musabe kadi yesitambulisho esiubange kura. Sibye bikhani byo haba omwana tulange yare atule yare mpaka khwibule mwana undi khugenge khu Edwin Sifuna. Asante sana watu wa Nambale, nimefurahi sana watu wa Busia wanasalimia. Karibu Sindu Sindu.
Thank you. Thank you. Thank you very much, DJ. Vana veru. Vana veru vanambale. Oh. Murio mno. Thank you so much. Tumekuwa tukichekelewa kule Nairobi kwamba Waluhya hawawezi kusimama pamoja. Nimetoka Kitale, nimeenda Bungoma, tuko Busia. Dalili ni moja, ni kwamba wote mtapigia Edwin Sifuna kura. Thank you so much. Number 2, mnaona huyu Sifuna? Huyu Sifuna ni ingwe. Huyu Sifuna, vijana, huyu Sifuna ni simba. Yeah? Ulingwe, uli simba ni emire. Ulingwe, uli simba ni emire. We, sikia, ningependa kupiga makoti mbele ya Wakenya wote kwamba uongozi wa Mluhya kupitia kwa Sifuna ni uongozi ambayo haitadhuru mtu mmoja, hata mtu mmoja peke yake. Kwa sababu Mkenya, kumbuka, huko Nairobi wewe tajiri, mtu mwenye anakulindia watoto.